Januari 30 mwaka 2025, Halmashauri ya Jiji la Mwanza limeendesha mafunzo ya siku mbili ambayo yatakuwa yamelenga hasa kuwapatia elimu stahiki wale wote ambao wamekidhi vigezo vya kupata mikopo ya 10% kutoka Halmashauri ya Jiji la Mwanza. Zaidi ya Watanzania 400 kutoka vikundi 87 ambao walikidhi vigezo vya kupata mikopo ya 10% kutoka Halmashauri ya Jiji la Mwanza. Wanufaika hao wameelezea jinsi mchakato mzima ambavyo ulikuwa na sio kama jamii vile imekuwa na kawaida ya kusema mikopo hiyo hutolewa kwa kujuana. Naye afisa maendeleo wa jiji la Mwanza Zena Idd Kapama ameelezea mchakato mzima ulianza mapema mwezi wa 10 mwaka 2024 na amesema kwamba mchakato huo ulizingatia haki na kanuni. Vikundi vyote ambao wamekosa mkopo huu ni wale ambao hawakukizi vigezo ambavyo vilihitajika. Amesema mara baada ya mafunzo haya wale wote ambao wamekizi vigezo watapata mkopo wao. Mara baada ya zoezi hili, awamu nyingine ambayo itafuata itakuwa ni mwezi wa 3. Mchakato huo utaenda mpaka mwezi wa 5, na ametoa mawasiliano yake pale ambapo wahitaji wa kuomba mikopo pindi ambapo watapata changamoto basi wawasiliane naye. Jembe FM ilikuwepo kushuhudia tukio zima hilo. Mimi ni Pascal Kadushi PK.
Naitwa Zena Idd Kapama, ni afisa maendeleo ya jamii wa jiji la Mwanza. Siku ya leo tumekutana na vikundi mbalimbali vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kwa lengo la kuwapa mafunzo ya mikopo. Na vikundi hivi tulikuwa na mchakato mrefu tu kuanzia mwezi wa 10 wa kuvichuja. Viliomba mkopo na baada ya kuomba mkopo kamati mbalimbali zikapita kwao. Hawa ndio waliofuzu. Na mwongozo unasema wakishafuzu wale waliopata mkopo lazima wapate mafunzo, na mafunzo yanayohusu uendeshaji wa miradi yao, lakini mafunzo ya utunzaji wa kumbukumbu, matunzo ya kutatua migogoro katika vikundi vyao, lakini ya utunzaji wa akiba na namna ya marejesho na mpango wa kurejesha. Lengo ni kwamba kuhakikisha fedha hizi zinarudi kwa wakati. Vikundi 87, lakini watu ni 498 kutoka kwenye kata zote 18. Mkopo huu una muda tofauti tofauti, lakini tunatarajia kutoa muda wote kuanzia sasa. Kuna miradi ambayo wanarejesha kwa mwaka mmoja, kuna miradi ambayo watarejesha kwa miaka miwili na mwisho ni miaka 3. Mfano miradi ya vizimba vya samaki watarejesha miaka 3, lakini kuna miradi mingine ya biashara za kawaida wanarejesha baada ya miezi 3, grace period, wataanza na marejesho. Kikundi inategemea na andiko la mradi. Mfano tumeanzia milioni 1 mpaka milioni 100. Kwa maana hapa katikati kuna milioni 1, kuna milioni 2, kuna milioni 5, milioni 20, milioni 80 mpaka 100 ndio kiasi cha mwisho. Inategemea na andiko la watu na aina ya mradi. Miradi ni mingi ambayo ni mamalishe, stationery, waendesha bodaboda, bajaji mpaka magari, miradi ya vizimba. Miradi ni mingi, wauza mitumba, miradi yote unaifahamu wewe, vioski, wauza sokoni samaki, wauza dagaa, hivyo. Napenda ni waeleze wanajamii mikopo hii hakuna kujuana. Mikopo hii ni kutimiza tu masharti ya vigezo na masharti ya kupata mikopo hii. Mikopo hii hakuna kujuana. Kwanza inawahusu wanawake, inawahusu vijana, inahusu watu wenye ulemavu. Kwa hiyo kama wewe ni kijana, na tunamshukuru Mungu kwamba sasa hivi serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliwasikia wananchi wake na kuongeza muda wa vijana. Vijana walikuwa wanaishia miaka 35, lakini waheshimiwa wabunge wetu wamepigana na Mheshimiwa Rais karidhia kwamba vijana hiyo miaka 45. Kwa hiyo kama ni kijana anaishia miaka 45 anapata, na awe na wazo la biashara, lakini awe na biashara. Lakini kuna wengine tuseme wanawake wenyewe hawana umri, kuanzia 5 na kuendelea, mradi tu aanzie miaka 18 na kuendelea. Lakini watu walemavu pia hawana umri, kigezo ni kuwa mtu mwenye ulemavu, na mtu mwenye ulemavu anaruhusiwa mpaka mtu mmoja kukopa. Hao walioomba walishindwa kuzingatia kitu cha kwanza, unakuta kwamba wameandika mradi, thamani ya pesa ni kubwa kuliko uendeshaji wa mradi. Mfano, mtu anataka kuuza labda, au tuseme malishe, au anataka kuuza mitumba, au anataka kuuza labda nyanya, vitunguu, hivyo tunao wa mboga mboga, anaomba milioni 20. Sasa milioni 20 kwa kuuza genge ni vitu ambavyo haviwezekani. Tunawashumu kwamba na katika mahojiano unajua kabisa hizi hela hazipeleki kwenye ule mradi, na wananchi wengi walikuwa na maana kwamba wakichukua fedha hizi hazirudi, Anachukua mtu fedha akamalizie nyumba yake au akanunue vitenge tu au akafanya chochote kile. Kumbe serikali ina maana kwamba mtu upate hela, upate mtaji, ujiendeshe, upate, yani unapojiendesha kwenye ile fedha, ule mkopo, unapopata mtaji wako, faida sasa ndo kafanya hayo unayoyataka. Sasa watu wanataka zile zile hela na mwisho wa siku anashindwa kuzirejesha. Kwa hiyo kamati mbalimbali zinawatembelea, zinafanya uhakiki kwenye mradi, unakuta anadanganya, na kikubwa sana ni udanganyifu. Udanganyifu ni kitu ambacho kwenye sheria kimekataza. Kwa hiyo unakuta wamedanganya. Mwingine anasema mimi na mradi, nataka tu hela za kuendeleza mradi wangu, anakwenda kuonyesha mradi wa mtu. Sasa tukiangalia leseni, tukiangalia vitu vingine, tukiuliza kwa njia zetu, unakuta kumbe ule mradi sio wake. Sasa huyo ni mdanganyifu, huwezi kumpa hela. Kama kaanza hivyo, ukimpa hela ina maana hata nani. Wengine tumewanyima kwa sababu anatamani achukue zile hela mtu mmoja, ameandika majina ya ndugu zake huko. Tukifanya utafiti wetu tunampigia simu, yuko Dar es Salaam, hajui mkopo wala, nikachukua tu NIDA ya ndugu yake ya hivyo. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo ni hasa hasa ni udanganyifu. Serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iko vizuri. Kwanza tunamshukuru Mama Samia, tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwanza kwa hela hizi. Mwanzoni zilikuwa na changamoto sana ya kutorejeshwa, lakini akasimamisha, baadaye karuhusu. Wananchi wengi wamepongeza, wamefurahi kwa sababu zinawasaidia kwa wale ambao wana lengo la kusaidika, kwa sababu lengo la mikopo hii ni kuwapa wale ambao hawakopesheki benki, hawana dhamana, kwa sababu mikopo yetu haina riba, mikopo yetu haina dhamana. Kwa hiyo sasa wale ambao wana nia ya kuendesha miradi yao kwa kweli inawasaidia sana, wanashukuru. Ndio maana unaona leo wamejaa watu, wamejaa na watu huwa wanalia kabisa wanapokosa wengine. Kwa hiyo mimi niwaite, niwaase wananchi, nitoe wito kwamba mikopo hii ipo. Halmashauri yetu ya jiji la Mwanza itatoa mikopo hii kila robo. Leo tuna watu tunaotegemea kutoa bilioni 1 na milioni 300, lakini bado kwenye akaunti tuna hela nyingi tu zaidi ya hii bilioni 1 na milioni 300 ambazo tunategemea tena kuanzia mwezi wa tatu tunaanza mchakato, kuanzia wa tatu mpaka wa tano tu tumetoa kwa vikundi vingine. Kwa hiyo nawaita wajiunge, waliokuwa na vikundi wafike ofisi za kata, kuna maafisa maendeleo ya jamii wanaweza kuwapa elimu. Wakishindwa, hata kwangu mimi natoa elimu. Huwa nimepita kwenye kata zote nikatoa namba za simu, namba zangu wakati nimeenda kufundisha kabla, nilipita kata zote 18. Kwa hiyo wananipigia simu muda wote, niliwaambia mlango wangu uko wazi wa kutoa maelekezo. Namba yangu 0754555943. Mama Kapama, wanipigie muda wowote, mimi napokea simu, na wakiona kama sipokei basi labda niko kwenye kikao. Kawaida yangu nikikuta namba lazima nitakuja kuipiga, lazima, na simu yangu huwa haifungwi. Kwa hiyo wakati fulani naweza kushindwa kupokea, labda niko kwenye kikao ambacho siwezi kutoka, lakini baadaye nakuja kupiga. Kwa hiyo naitoa wito wanipigie, waulize, hata kufika ofisini kwangu, wafike ofisi yangu iko hapo Furahisha.
Asante. Kwa majina naitwa Jabori Ali Zaoro, ni mnufaika wa mikopo ya 10% ya Halmashauri ya Jiji la Mwanza, Halmashauri ya wilaya Nyamagana.
Sasa Mang'ara.
Mikopo hii bana inatunufaisha kwa vitu vingi.
Sasa kabla hatujaendelea na mambo mengine, naomba tupitishe kwenye mambo machache sana.
Kwa mfano kama sisi kuna wengine hapa, kuna wanafunzi wamemaliza vyuo vikuu hawana ajira, lakini Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ametukumbuka vijana wake na ametupatia mikopo hii.
Kwanza naomba nihakiki kama mlioko hapa ni ambao mmepitia kwenye mchakato hadi kikao cha juzi vitu vya upate fedha, sawa eh?
Sisi tutaitumia mikopo hii kwenda kuwekeza kwenye mradi wa ufugaji wa samaki Luchelele Ihumilo Mwanza, ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba.
Kama kikundi chako haunakisikia wewe kwa utaratibu tu ondoka, sawa jamani.
Tutapata faida na tutarudisha kwa wakati. Mpango uliopo ni kwamba sisi wa safari hii turudishe kwa wakati ili wengine wapate.
Tunaanza kama ifuatavyo.
Kuna makundi mengine ambayo wataanza kupata mwezi wa tatu.
Kata ya Luchelele kuna kikundi kinaitwa Connect Group.
Kwa hiyo vijana wachangamkie fursa kuanzia mwezi wa tatu, kuna fursa nyingine pia.
Wapo? Mpo eh? Hongereni kwa kucheza vijana.
Unafikiri vigezo vya kwako nyinyi mliwasilisha nini na wanaofeli
Haya, tunaenda kuna kikundi kinaitwa Mama na Maendeleo Kisoko Group. Kisoko oye!
wanakwama wapi?
Haya, tunaenda Igogo, kuna kikundi kinaitwa Merawusa Group.
Safari hii ni tofauti na kipindi cha nyuma. Safari hii kidogo naona halmashauri zimedevelop, yani zimebadilisha mfumo tofauti na zamani.
Merawusa Group mpo?
Tofauti na zamani. Sasa hivi kuna kamati ya usalama inapita ambayo iko chini ya mkuu wa wilaya, lakini ngazi inaanzia kwenye ofisi ya kata, kuanzia mtaa, kata, alafu kuna kamati zinapita, kuna kamati ya jiji, kuna kamati ya halmashauri, kuna kamati ya mkuu wa wilaya.
Vijana oye! Kina mama oye! Haya, tunaenda kuna kikundi kinaitwa Kina Mama Mwenge A. Watu wangu wa Mbuku mpo? Yaani kama vile nawaona mlivyokuwa mnafarakana kwa ibao siku ile.
Unaona? Kwa hiyo ni kitu kama hicho.
Haya, tunaenda kuna kikundi kinaitwa Mti Wenye Matunda.
Na sasa hivi kila kitu kiko wazi.
Mpo jamani? Mpo jamani? Igogo, Igogo hamtaisahau.
Yaani inapita kamati ya kwanza, inapita ya pili, inapita ya tatu. Kwa hiyo Kuna kamati zaidi ya tatu lazima zijiridhishe kama mmefikia, kama mmekamilisha hivyo vigezo mnapata.
Haya, kuna kundi kinaitwa Shinyanga Kambarage Group, mpo?
Kwa jina naitwa Leila Haruna Boimanda, ninatokea Omega ambayo ipo Nyanguruguru.
Haya, Mawega mpo? Haya, Mawega ni mgeni jamani. Jamani, hao watu wamekuwa na historia nzuri sana ya ukopaji na urejeshaji wa fedha za umma kupitia kwa kurejesha.
Kikundi changu kinaitwa kikundi cha Uwezo Group. Tunajishughulisha na ushonaji. Mkopo huu tunaoenda kuupokea utatunufaisha kwa ajili ya kuongeza vifaa vya ushonaji kama mashine ya kuwekea vifungo chawa, mashine ya kudarizi na kuongeza vitendea kazi kama vitambaa na vitu vingine.
Sasa hivi tunawapatia gari aina ya kabla ya maendeleo ya kutosha, na tunawaambia baada ya hapo nyumba ya kutoka Mwanza hadi Dar es Salaam. Sawa, kwa hiyo pambaneni sana, napenda mno.
Na vile vile utatufaidisha kwa ajili ya kuendeleza maisha ya familia zetu, kusomesha watoto na vitu vingine vingi ambavyo tutakuwa tunafanyia kazi.
Kuna Songa Mbele Utinga Group.
Mikopo hii hatujapata kwa sababu ya kujuana, isipokuwa mikopo hii tumepata kutokana na uaminifu.
Mnapo naishia nje, mnapokuwa makundi. Haya, Appointment Group mpo?
Awamu ya kwanza tulikopa tukarejesha vizuri, na sasa baada ya kufanyiwa ukaguzi, maafisa maendeleo wakajiridhisha kikundi chetu kinafaa, tunaweza kukopa, lakini hakuna ambaye anapata mkopo kwa ajili ya kufahamiana.
Wako washonaji hawa. Kwa hiyo Garment Group mpo? Watoto kutoka Isere kama vile na watu wakaeka siku ile. Upendo Mlimani Ngoma mpo?
Waje kwa sababu hatupati mkopo kwa kujuana, tunapata mkopo kwa ajili ya uaminifu wetu na biashara zetu, na biashara tunazozifanya zinaonekana.
Upendo Mlimani mpo? Tunakubali sana. Na mnajua siku hiyo niliambiwa nini, sijui?
Kwa hiyo na wenyewe waje, wasiogope, wachukue mikopo ili waendeleze
Nishike kwa wakati maana mko vizuri ili tuwe hapa. Yanga Mwanza Group mpo? Watoto wa Mwanza.
waendeleze ujenzi wa taifa letu.